Watoto wetu wametangulia mbele ya haki, wamekufa vifo ambavyo haturidhiki navyo. Haiwezekani mtu akanyonga watoto wa miaka 7, mtoto wa miaka 6, malaika kabisa, malaika. Mtoto alikuwa anakwenda madrasa, amenyongwa na hijabu yake. Mvulana amenyongwa na t-shirt yake. Poleni sana wazazi, poleni sana majirani, poleni wote. Niseme sasa, hili jambo ni geni kwetu. Nimekuwa nikiona miaka yote niko hapa vitu vidogo vidogo, lakini hili jambo limetushtua kwenye mkoa wetu. Na kwa sababu limetushtua kwenye mkoa wetu, ni waombe wazazi kuwalinda sana watoto na kujilinda sisi wenyewe. Ukiona mtu humjui, ukiona unatembea barabarani kuna mtu unaona humuelewi, usiende. Tafuta mahali ukae, useme jamani nisindikize. Huku ninakokwenda naona kama sio salama. Lakini watoto wetu wanapotoka kwenda shule sasa, tuwasindikize. Na hapa niombe na walimu, kama afisa elimu yuko hapa, tengenezeni utaratibu maalum. Watoto wanapotoka shuleni wasitembee peke yao, wapewe na hiyo elimu. Watoto wadogo waongozane na watoto wakubwa. Wale wakubwa wahakikishe wale wadogo wamefika kwenye majumba yao na wenyewe waendelee kwenda nyumbani kwao. Tutoe hiyo elimu ili tuwakinge watoto wetu na hili janga ambalo tunadhani hatutaki likajitokeza tena baada ya leo.